Mtazamaji wa Wapo TV, karibu katika kipindi chetu cha kimichezo ambacho kinakujia kila siku. Hapa tunapiga stori mbalimbali za kimichezo. Leo nipo na mchambuzi wangu hapa Antony Sabato ambaye atakwenda kukuangazia mambo mbalimbali, hasa hasa sajili ambazo zinaendelea katika ligi yetu hii ya NBC Tanzania Bara. Azam, Singida Black Star, Simba, Yanga wamefanya sajili mbalimbali. Tutaanza kuangazia hapa na mchambuzi wetu. Mimi ni Sadi Majaliwa. Tuanze na engo hiyo mchambuzi. Unaonaje katika dirisha hili kwamba Yanga, Azam, Simba pamoja na Singida Black Star wanaonekana kabisa wamesajili sajili kubwa sana. Hii kwako imekaaje mchambuzi?
Yeah, vilabu vyote vimeanza kusajili wachezaji ambao watakwenda kuzisaidia hivyo vilabu kwenye ushiriki wa ligi, vile vile kuelekea mashindano ya kimataifa. Ikumbukwe draw ya michuano ya CAF Champions League imeshafanyika tayari. Timu mbili ambazo zinaenda kutuwakilisha katika michuano ya kimataifa, Simba na Young Africans, tayari wameshafahamu wapinzani wao ambao wanaenda kukutana nao katika hatua ya awali, hatua ya first preliminary round. Vile vile hata kwenye draw ya michuano ya shirikisho ambapo timu ambazo zinaenda kutuwakilisha, nazungumzia Azam FC na Singida Black Stars, nao pia wamefahamu opponent ambao wanaenda kukutana nao katika hatua ya first preliminary round. Kwa hiyo kuelekea ushiriki wa mashindano hayo ambayo yanatarajia kuanza hivi karibuni, kila timu lazima iboreshe maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu. Tukianzia katika kikosi cha Simba Sports Club, wapo wachezaji ambao wameondoka huu msimu, ikiwemo Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa anatumika kwenye eneo la kiungo kwenye kikosi cha Simba, lakini kuondoka kwa Fabrice Luamba Ngoma ameongeza mtu mwingine ambaye anaweza mkubwa kucheza katika eneo hilo, kwenye eneo la midfield wamemuongeza Alassane Maodo Kante kutoka CS Sfaxien. Ni kiungo mzuri sana ambaye anakufa vitu vingi ndani ya uwanja. Kwanza ni passing ability yake, uwezo mkubwa sana kupiga pasi. Ikumbukwe kwenye kikosi cha Simba namna ambavyo anacheza, ni timu ambayo inapendelea kujenga mashambulizi kutokea nyuma. Kwa hiyo kwenye msimu uliopita mara nyingi kwenye kikosi cha Simba mtu ambaye alikuwa anayesaidia kuilink timu kutokana na passing ability yake pindi timu inapotoka katika phase ya kwanza ya build up alikuwa ni Fabrice Ngoma ambaye alikuwa ni ana uwezo mkubwa sana wa kuilink timu inapotoka katika phase ya kwanza. Lakini huu msimu baada ya Fabrice Luamba Ngoma kuondoka, wameongeza mtu mwingine ambaye ni Alassane Maodo Kante ambaye anaweza
Hapo hapo mchambuzi, unaposema kwamba ameondoka Fabrice Ngoma, kumbuka pia Simba pia wameachana na kiungo wao mwingine ambaye ni Debora Fernandes Mavambo. Kwako hii imekaje kwamba Simba wameona kabisa kwamba wameng'oa viungo wote? Hii itakaje kwa msimu ujao, kwa sababu pale inahitaji tena kujenga timu. Hii itakaje kwa msimu ujao kwamba wamemuondoa Fabrice Ngoma pamoja na Debora Fernandes Mavambo, wamebakia Yusuf Kagoma. Wataleta mtu gani? Pia wamemuondoa pia Augustine Okejepha. Wataleta mtu gani ambaye ataweza kuwa na partnership nzuri na Yusuf Kagoma?
Ya, ukiangalia kwenye kikosi cha Simba hasa msimu uliopita, Debora Fernandes Mavambo hakuwa anapata nafasi mara nyingi ya kucheza. Why? Ni kutokana na kile ambacho anakicheza. Ukiangalia kwenye kikosi cha Simba kwenye eneo la midfield wana Yusuf Kagoma ambaye yeye ni pure defensive midfield, ni kiungo ambaye anaweza kukuofa vizuri balance kwenye eneo la midfield pindi timu inapohitaji kwenda kushambulia. Vile vile ni kiungo ambaye anaweza kuofa kuiprotect vizuri back four yake. Kwa hiyo unapokuwa na kiungo na wa aina hiyo, ukimwangalia Yusuf Kagoma kwanza sio pasa mzuri kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo unapokuwa na kiungo aina ya Yusuf Kagoma lazima uwe na kiungo ambaye atakuwa anacheza, ambaye atakuwa anatengeneza partnership yake, ama anazungumzia double pivot, awe na uwezo mkubwa, awe passing ability yake iwe kubwa, sio box to box midfield, kwa sababu ukimwangalia box to box midfield aina ya Debora Fernandes Mavambo, timu inapokuwa ina mpira inapohitaji kutoka katika kwenye phase ya kwanza ya build up, box to box midfield aina ya Debora Fernandes mara nyingi huwa anatamani kwenda kushambulia zaidi, sio pasa mzuri. Kwa hiyo ukimwangalia Yusuf Kagoma kutokana na kile ambacho anakiofa uwanjani, anahitaji kiungo ambaye atakuwa anampa backup pindi, kwa sababu ukimwangalia Yusuf Kagoma kazi yake ni kuprotect vizuri, ana uwezo mkubwa sana kuprotect back four yake, lakini unapokuwa na Yusuf Kagoma unahitaji kiungo mwingine aina ya Fabrice Ngoma. Ndio maana Simba Sports Club wameenda katika klabu ya CS Sfaxien kwenda kuinasa saini ya Alassane Maodo Kante.
Shukrani sana. Sasa mchambuzi, ukiangalia pia Simba katika eneo hilo la usajili wameweza kuachana na beki wao kisiki kabisa anaitwa Che Fondoh Malone. Unaona kwamba Simba wataweza kumpata mlisi wa Che Malone, kwa sababu Che Malone ukiangalia ndo alikuwa kabla hajapata majeraha hapa nyuma ndo alikuwa kama anabeba safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi ya Simba. Simba wanatakiwa wapate beki kama Che Malone ama wanatakiwa wapate mtu zaidi ya Che Malone kwa unavyoona wewe?
Ya mi binafsi kutokana na malengo ya Simba, kwa sababu nafikiri Salim Abdalla Try Again amezungumza kwamba malengo ya Simba msimu ni kuchukua kombe la CAF Champions League. Kwa hiyo unavyohitaji kuchukua kombe la CAF Champions League unahitaji quality nyingine, unahitaji quality zaidi ya Che Malone Fondoh, kwa sababu ukimwangalia Che Malone Fondoh especially kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup amekuwa na makosa mengi sana ya kujirudia ambayo alikuwa anaicost timu yake. Kwa hiyo timu yoyote ambayo inahitaji kufanya vizuri na kuchukua ile kombe la CAF Champions League unahitaji quality nyingine, unahitaji mchezaji ambaye ana experience, mchezaji ambaye ana exposure kubwa ya mashindano, mchezaji ambaye maturity yake ipo kubwa. Ndio maana Simba Sports Club wameenda katika kikosi cha Mamelodi Sundowns na kufanikisha kumsajili Rushine De Reuck.
Unavyoona sasa Simba pia katika eneo hilo la ulinzi mabeki wao wa kushoto wote wameweza kuondoka, nikimaanisha kwamba Valentin Nouma ameweza kuondoka, pia akafuatiwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala ambaye pia ameweza kuondoka katika kikosi cha Simba Sport Club. Unaona Simba watapata walisi wa Valentin Nouma pamoja na Mohamed Hussein? Ukiangalia kabisa ndo dirisha inaelekea kufungwa, inaelekea ndo ukingoni hapa na michuano pia ndo inaendelea hivi. Simba wanaweza kupata mlisi wa Zimbwe Junior?
Ya uwezekano wa kupata mrithi wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior unawezekana, lakini hatuwezi tukamcompare na Mohamed Hussein Zimbwe kwa sababu Zimbwe ndani ya kikosi cha Simba amefanya mambo mengi makubwa sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza na consistency ile ile kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo kwa sababu Simba ukiangalia mafullback zao wote ambao walikuwa wanacheza namba 3 wote wameshaondoka. Kwa hiyo tunahitaji mchezaji mwingine ambaye ataenda kuweka backup kwenye eneo la fullback ya kushoto. Pia kitu kingine, Mohamed Hussein Zimbwe alikuwa anakufa vitu vingi ndani ya uwanja. Kwanza uwezo wake wa kuoverlap, overlapping movement, ana uwezo mkubwa sana wa kuoverlap, namna ambavyo anajua na anajua kuangalia, anajua namna, anajua muda wa kuoverlap na anajua muda gani wa kubaki ili kuisaidia timu kwenye eneo la ulinzi.